Le roi des rois. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri kwetu. Pigia jirani sango, mwambie Mungu ni mzuri kwetu. Mwambie kuona siku ya leo ni neema. Haleluya. Très bien. Tumshukuru Mungu ni kwamba iko natembea pamoja na sie depuis tulipoanza pamoja na Reverend Makwesa, rafiki yangu Majina Jeremy Makwesa, na tukaendelesha tena na Evangeliste Jeremy Valambaye wa Sebeka Vubange. Mungu iko pamoja na sie. Bila unafiki tumshukuru Reverend Kineuli pamoja na baraza yote, pamoja na baongozi pote, na kwa kutuandalia mkutano mkubwa kama na huu, mkutano wa ufungulifu. Na tukushukuru pia na wewe mwenyewe umefika, Mungu akubariki. Bila unafiki tuwashukuru korale zetu wageni kutoka Vubange, Nzia Panda, fasi nyingine, na nyie kujitahidi kufika, Mungu awabariki. Salater, na wewe Mungu akubariki, umetupatia ile so yenye tuko natafuta, Mungu akubariki. Alors tulisema tusiabandone place jana, njo nini kuabandone place, njo kukimbia nafasi, kupoteza nafasi mufalme. Alafu Mungu amepea manafasi kaza wa kaza mufalme, wengine kuwa basoliste. Alors soliste, wakati umemaliza kucheza gitari, ikala pale na gitari kikuwe mkono yako. Ile njo kuchunga place ya busolo mufalme. Drumere usipige ngoma kisha unakimbia. Ile ni kukimbia nafasi. Adamu alipopewa nafasi, kenye kilimkimbiza nafasi ilikuwa dhambi. Na wakati alikimbia nafasi yake, sasa aliambukiza ulimwengu mzima laana na mikoshi na kifo. Unaweza kimbia nafasi ya ufalme au katika ufalme unafikiri ni wewe unakimbia, kumbe na unatesa kanisa mzima. Sijui basolise hatuyagombana, wanasikia lugha ile ya kiroho. Mrudie kuvikiti vya vikiti biko pia pale vya basoliste. Leo tuko na mafundisho ya kilo kwa muda kidogo ili tupate muda mrefu ya kuomba. Drumere usikwe natoka kule mkanyumba yako kangoma. Ile ni gra erreur mulimwengu wa roho. Bo, imekuwa 7. Tulikuwa tukibaonyesha dalili tofauti tofauti za imani maiti. Na Mungu alituambia jana kuna wengi wanatembea na imani maiti. Alafu muzile dalili tulisema dalili ya kwanza ni kukimbia nafasi, kupoteza nafasi katika ufalme. Tulisema dalili nyingine ni kukata kiu ya kutafakari neno na kuomba. Tukasema mkanisa hamuna kikundi cha maombi, lakini kila kwaya ni muombaji tena muombeaji. Tafadhali, tafadhali. Ile kugabula gabula usema oh bali ni baombaji, mbona wengine ni bachawi, mbona wengine ni balevi. Mie sisiki yake sielewake katika ulimwengu wa roho. Kila Mkristo sokulumuhambia ni musabiri kandi ni musabiriri. Isiwayonera, isiwaitikatika. Lakini mkugabula matashi kuna kuwa kakundi yenyewe inasimamia tawi ya maombi kwa kuelekeza kanisa yote kuomba. Sasa leo wengine wanafanya maombi kwa hedoro yao. Wakisha kufanya mupresida wa maombi na wamesha kupatia kadoro kashamba. Unanyunya Bakristo na maerezi fulufulu, mulete mbuzi ya ukombozi, mulete kuku, mule. Vile ni vituruturu haviko mu Biblia. Damu ya Yesu inatosha kutukomboa. Shangilia damu ya Yesu Kristo. Piga yowe ya ajabu kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Alafu sasa mkutafakari neno na maombi inatupatia kusindikiza Maombi yetu na sadaka, gisi baliambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefanya nini? Zimekubaliwa. Sadaka ni nini? Sadaka ni maisha ya Mkristo, ni mazoezi ya kila siku. Alafu ndio maana jana sisi tuliwapatia envelope nyingine inaandikiwako Bwana kutanana nami. Bwana anakutana nasi kwa maabudu, Bwana anakutanana nasi kwa neno, Bwana anakutanana nasi kwa sadaka. Na ukatoa sadaka, ujue ya kwamba unamwabudu Mungu na unamshukuru Mungu kwa kazi aliyofanya kwa ajili yako. Wanafunzi na walimu na waganga, mtauliza wenye watabaki hapa kama tuna nini. Maana nikazama hapa nikaingia msomo ya leo, tutasahau kuwaombea. Inabeba nguvu na baraka za ajabu. Leo tunabaonyesha nguvu saba za maombi ya imani katika mazingira machungu, mazingira mabaya yenye tuko na taya musiku sita, ni mazingira ya mchoko. Alors wanafunzi wakwe wa kwanza wakusimama tuwaombee. Wanafunzi pote bakwe wa kwanza kusimama tuwaombee. Alors tunafanya tofauti, wanafunzi ni ba finaliste na ba secondaire njo banakuwa ba kwanza hapa na balimu, kisha ba primary na ba maternelle banakuwa nyuma. Tufanye haraka, mkue kwa haraka, tuko na gomboa muda. Ba secondaire na ba finaliste njo bakwe kumstari ya kwanza, na balimu na baganga na bafanya kazi, kisha ba primary wanakuwa nyuma ya ba secondaire na ba finaliste. Mtakatifu, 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 amen. Takatifu, mtakatifu, mtakatifu, takatifu, takatifu. Ah, makerubi wanaimba haleluya, haleluya. Msogee huku mbele. Oh. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Simameni mkutano wote. Simameni tena, ibada ni kuikala na kusimama. Nye mtatia mikono kuvichwa wanafunzi wote. Walimu na waganga mtie mikono juu, mkutano wote tutie mikono. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, niondolee imani maiti isiyo na matendo katika jina la Yesu Kristo. Niokoe na kizazi kipotevu kisichomjua Mungu na alama zote za kuonyesha imani maiti ndani yangu usifute kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, nipe resite, nipe resite, nifanye mshindi katika siku sita, nikingojea siku ya saba ije kwangu, na haribu mipango yote ya adui shetani Kwa kunizuiza nisione baraka yangu, nisione resite yangu, nisione ufalme. Omba mwenyewe sasa, omba mwenyewe sasa, omba mwenyewe. Omba kwa ajili ya wanafunzi hawa, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya wafanyakazi. Omba, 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 omba. Paza sauti yako, omba sasa. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba sasa, omba sasa. Enda ukaharibu kila silaha inayoinuka kwa ajili ya kututenga na imani, kwa ajili ya kututenga tusiwe mmoja wao watakaoingia katika ufalme. Anja bomoa, anja ponda, anja teketeza, anja haribu, anja haribu, anja haribu, anja haribu, anja haribu. Anja haribu, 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 anja teketeza, teketeza kwa radi na kwa moto. Kila silaha zimetengenezwa kwa ajili ya watoto, watoto wa sekondari, watoto ba finaliste, watoto ba primari, batoto ba maternelle. Choma, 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 choma. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kuua imani, kuua imani, kuangamiza imani. Choma, choma, magonjwa, choma, teketeza. Les échecs dans la vie, les échecs dans la vie. Ile kushushwa, kushushwa capacité, kushushwa capacité ya réflexion. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Ndoto za kutisha, ndoto za kuogopesha. Yesu aokoe, Yesu akomboe, Yesu abadilishe, Yesu afanye Sadraki, Meshaki, Abednego katika kizazi cha leo. Asante Bwana, asante Papa, asante Jehova, unatosha, unaenea Bwana. Wanafunzi hawa Bwana tunawaacha mu mikono yao, wafanye Sadraki, Meshaki, Abednego mwa kizazi cha leo. Hawataabudu sanamu, Hawataendea wachawi walozi, hawataendea manabii ya uongo, hawatagairi muda maombi. Walimu hawa waokoe na wenye fitina. Mungu wangu, Mungu wetu, mizimu inayojificha ili watese, wanyole, watese, tunaichoma kwa moto na radi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa mauti, malaika wa mauti, esprit de mort, esprit de mort, kwa akili yao, kwa roho zao, kwa imani yao, tunachoma, tunateketeza kwa moto na radi, kwa moto na radi. Musa alipokuwa akiomba asubuhi juu ya mlima Sinai, ilitokea radi na moto, ilitokea radi na moto, ilitokea radi na moto, ilitokea radi na moto. Bwana, fungua baraka zao, fungua akili yao, wafanye baraka amile generation, wachekeshe wa NE, wapate nimero matricule, wenye wiko na nimero wape akili ya kujere mshahara, wa finaliste wa décrocher 2024, 2025, 2025, 2026, année de réussite au nom de Jésus. Amen. Bonne chance à tous. Alors, unaenda na hii enveloppe, surtout ba secondaire na balimu na bafanyakazi ba primaire, hapana, bazazi watawabebea. Bwana kutanana nami. Utatia 5000 francs, 10,000 francs, 5 dollars, kadiri utabarikiwa. Hata na 2000, hata na 3000. Me kwa njia ku 2000, kwa njia ku 2000 tugabuliane sie bote. Bwana kutanana nami, tugabuliane sie bote. Ba secondaire na ba sixième primaire, ba finaliste njo wanabeba na bafanya kazi. Patia mwingine agabule, haujui kuatribie matashi. Mugabuliane ba mingi, mugabuliane ba mingi. Makerubi, maserafi, imba haleluya, haleluya, haleluya. Tuimbe sie wote.
Anasahau mtoto yake. Juu ya upako mtu amesahau mtoto wake huku yulu. Usituachie mtoto, sijui na wajana alipatikana. Alipatikana. Mkutano ni ajabu sana. Mungu awabariki ba komite yetu, ba protokole. Sasa munisaidie. Batu basikuwe na yala kule nyuma, huku mbele na kungali maplasi. Maana yake sina tabia ya kuhubiri na niko naona makiti mbele yangu. Tena watu na wanayala kule nyuma. Kama tunaogopaka mbele sijui kama nini. Bo, ile tutaifanya kesho maana muda yetu iko nakimbia sana. Ikala tu, ikala kwenye huko. Yaani kesho ba protokole bote bakadeti mtasaidiaka ba community kuikalisha watu mara moja kuanzia kumakiti yote ya mbele maranje zote, itakuwa baraka kubwa sana. Mungu ulifunike neno lako na nguvu kubwa za Roho Mtakatifu. Kanipe hekima ya kutafsiri maandiko haya. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee ndani mwetu, katikati yetu. Ulisema nitakuwa nikihubiri na uko naponyesha magonjwa yenye ilikuwa ishakashindikana. Kaniambia tu n'es pas un homme pour mentir. Uko derrière ya neno lako kulitimiza. Ulisema leo utafanya miujiza kwa hii mlima na sie tutaiona kwa macho. Si kwa kuwekewa mikono, lakini we peke utatuwekea mkono wako. Na haribu ufalme wa Wajemi ambao umesimama moanga ili ufunge miujiza ya watu wako wa Butembo kwa mlima wa Katwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako Baba yafanyike katikati yetu, mjina la Yesu Kristo, amen. Vitabu viwili vya leo nasoma Danieli. Danieli 3 kuanzia 15. Utaanzia 15 kunyumba, maana muda yetu imekimbia sana. Lakini sasa mimi mara moja ninaanzia verset 24 mpaka verset 27 pale 28. Mtu mwingine atusomee Waibrania 11, sijui ni pastor associé mpatie kipaza sauti 11 Waibrania. Utasoma andiko la 6 na unaruka andiko la 24 na 25 na 26. 11 verset 6, kisha unaruka 24 na 25 na 26. Ninaanza kusoma Danieli. Ndipo Nebukadnezar akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Vesenge. Akajibu akasema, tazama mimi nimeona watu wanne nao wamekwisha kufunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana zara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadnezar akaukaribia mdomo wa ile tanuru lililowaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huko. Ndipo Shadraka na Meshaki Na Abednego wakatoka katika ule moto. Neno la Bwana. Amen.
Hébreux chapitre 11, 6e verset.
Ndio.
Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. 7.
Sasa utasoma 24 bakupatie Swahili juu hatuna muda tena kutafsiri. Basi pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Soma 24 kwa Swahili.
Ebrania 11:24. Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao.
Kwa nini? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya nani? Ya Farao. Endelesha.
25. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo.
Très bien. Endelesha.
26. Akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri. 27. Kwa imani alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alivumilia kama anamuona yeye asiyeonekana.
Très bien. Ishia pale. Naipenda neno lenye limejirépéter kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Alors, kulingana na muda yetu lazima tuigérer na ubarikiwe na ukomae kiroho. Kuna question nimesema sujet ya leo inasema nini? Nguvu ya maombi ya imani katika mazingira machungu, mazingira mabaya, mazingira ya mchoko. Sujet mthème yetu général, kaa na nguvu siku sita, siku ya saba inakaribia, weye ukutane na nani? Na Bwana. Kuna nguvu gani ndani ya maombi ya imani ya watakatifu katika mazingira inayoharibika au mkao ya siku sita hapa duniani? Maana tulisema siku sita inamaanisha maisha yetu yote hapa chini ya jua ni tabu, ni mateso, ni mambo ya kuvunja tumaini. Alafu na tuko mwile mambo ya kukatisha tamaa. Kuna neema ya nguvu ya maombi ya imani ya watakatifu katika mazingira ya mchoko au mkao ya siku sita. Nguvu ya kwanza, maombi ya imani ya watakatifu inatukaribisha katika uwepo wa Mungu ili tushinde majaribu ya moto. Maombi ya imani ya watakatifu musiku sita, kwa kungojea Kristo, kwa kungojea kukutanana na Bwana, inatukaribisha, inatuunganisha katika uwepo wa Mungu, mu présence de Dieu. Amaombi akatuleta Omwibyaho lyo Mungu, omwibyaho lyo Mungu, kusudi tubane erikinda amasharibu omuliro. Mahali tumesoma mu Danieli ni wakati mgumu watoto wa Mungu waliishi imani, waliishi imani mu mazingira ya maidole ya masanamu, na bali weka ratiba sheria kusema omundu oyo kanehambwa ini anemusaba konde Mungu butsira esanamu ya Nebukadnezar yabirihangania omundu oyo akanehambwa neruni auswa omuchi omo muliro, tanuru la moto unaowaka mara saba. Nerwa bupeto bapelelezi balienda kutanisha bagariso bangapi? Batatu, kama balikuwa kama baba, Biblia haiseme kama walikuwa wameoa, kama balikuwa bangali ba jeune, sijui ba jeune garçon ba célibataire, Biblia haiseme, inanyamaza. Balikuta nani? Sadraki, nani? Meshaki, nani? Abednego. Na kwa maficho kuko mwingine banaita Danieli. Hawa watu ine hawakuruhusu magoti yao waipige mbele ya sanamu. Tunakuombea asubuhi ya leo ya jeudi mama, le 40e, le 18e, le 17, le 18. Mungu akufanye Sadrake, Meshake, Abednego wa jamaa yako. Mungu akufanye Danieli wa kizazi hiki. Mungu akufanye Sadrake, Meshake, Abednego wa Sebeka. Wengine wataenda kwa shile mlindwa, wewe utakuya hapa unapiga magoti hapa, unakuya abudu Jehova. Hautachanganyisha imani yako na mai, hautachanganyisha imani yako na mafuta ya wild olive, hautachanganyisha imani yako na kuabudu sanamu. Wengine watakatala kuomba juu ya viburi ya dini na sheria za dini, juu ya viburi ya teoloji, kusema hao sie tuko ba teoloji, hatuwezi omba pamoja na bake kulu. Wewe na teoloji utakuya, unakuya tafuta uso wa Bwana, unakuya omba Bwana. Muona Mungu anakuweka leo uwe Sadrake, Meshaki, Abednego wa jamaa yako, pia wa kominote lako. Wengine watatafuta hirizi, wewe utatafuta jina la Bwana. Wengine wataitia sanamu, wewe utaitia jina la Bwana. Wengine wataenda kumakaburi watafute dawa za kuhubiri yako, wewe utapiga magoti utatafuta uso wa Bwana. Wengine wataendea kwa wachawi watafute dawa ya kuweza masomo, wewe utavala uniforme utatafuta uso wa Bwana. Biblia inasema tafuteni Bwana angali anapatikana. Kwa imani Sadrake, Meshaki, Abednego hawakuabudu sanamu, waliabudu Mungu ingalawa mateso ya moto. Mungu aliwaonekania. Mungu aliwaonekania. Balikuwa intimidate. Mara ya kwanza wanasema mnaleta viburi, mara hiyo mara ya pili wakati mtasikia filimbi ikipanda, vingoma vikipanda, mpige magoti mbele ya sanamu. Wanasema papa, hatutaweza. Mara ya tatu wanasema papa, hatutaweza. Mara ya nne anasema kwa sababu mmekatala, wa security na wa polisi na basoda wenye nguvu mubakamate, muende batupa wapi? Mutanuru la moto. Anasema ndio tayari. Lokolo Paulo na Sila babuma kibango pona Yesu ngai pe na kolanda Yesu nitakufa juu ya kufata Yesu. Sadrach, Meshach, Abednego Waliamini Mungu wao. Hata moto wa mfalme umewaka mara ngapi? Mara saba. Balikuwa bamefundishwa ke Mungu wetu ni moto wa kuteketeza, anaweza yote yasiyowezekana. Baliamini Mungu na kusema Mungu wetu atatuokoa katika tanuru la moto unaowaka mara saba. Balikuwa watoto waombaji, wa baba waombaji. Kitu moya yenye inaniogopesha ni ile verse 24. Mfalme alifanya haraka kusema ninaenda ona gisisha teketea. Ninaenda ona gisisha teketea mumoto. Kuna wengi mama papa banangojea kuanguka yako, banangojea kushindwa yako, lakini leo waandike zero, waandike zero, waandike zero, waandike zero, waandike zero. Kuna wengi wanangojea kuanguka ya Sebeka. Oh, tutavuta Wakristo yote ya Sebeka, paske kusebeka habaombake sana, tutavuta Wakristo yote ya Sebeka. Ubaambie baandike zero mara tatu, baandike zero, baandike zero, baandike zero, baandike zero. Mfalme alipokaribia mdomo wa tanuru la moto, aliona bagaso biko natembea na biko naimba, nilikuwa kapale, Mungu wetu ni moto wa kuteketeza, anaweza yote yasiyowezekana. Mungu wetu ni moto wa kuteketeza, hatuwezi abudu masanamu ya mfalme. Mungu wetu ni moto wa kuteketeza, anaweza yote yasiyowezekana. Mfalme aliangalia anasema, aya, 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 aya. Omwamiliana bamasunga chatari atasungako abere itereria amasunge babiri abangaye ebabiri abangaye reka nikubwire oholutambi kuwe hani omundu utalangirikire omumeso wa bantu ate babwambu byabere byabiti abanalu baberekera na bameventro babere asa oyo shangatusiania bakamuhulamu Emmanueli, Mungu pamoja na watu wake. Mumshangilie Emmanueli. Yeye ameapa Isaya 41 verset 10. Kubenye biko naandika, andika hii andiko Isaya 41 andiko la 10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, nitakusaidia, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu, na pote penye banakashirika juu yako watabaki wakishangaa, wakiulizana imekuwaje, wakati utapata ushindi. Mfalme akasema, mbona bamekuwa baine na ule waine hafanane na watu, ana sura ya mwana wa Mungu. Akumbe wakati yenye balitupa Sadrake, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto, Yesu Kristo mwana wa Mungu alitangulia, alienda zima ile umeme wa moto kwa ajili ya Sadrake, Meshaki, Abednego. Lakini wote benye balitupa Sadrake, Meshaki, Abednego mubaholo mubukangira bomuliro, lakini Sadrake mwataya, ye Meshaki mwataya, ye Abednego mwataya. Omungu akulinde, Omungu akuchunge, Omungu akutimbeko omoshonzi uno moshangasire ineria, Omungu shekusianaya Amaombi wetu asubuhi ya munabwire akabwatyo Mungu shatusia naye bakongomani banyakatwa banyabutembo batoto ya Butembo. Umepata neema ya kukanyakisha miguu yako hapa na kuombea Mungu asikuache, na kuombea Mungu asiache jamaa yako, na kuombea Mungu asiache batoto yako. Balozi batatafuta nyama ya fete, watakuta batoto yako banazungukwa na moto. Balozi watatafuta nyama ya fete, watafika kwako watakuta unazungukwa na malaika za Bwana, na malaika za Bwana na Yesu Kristo na Mungu yeye mwenyewe atapiga kambi na kukuzingira wewe na watoto yako. Bamwizi batatafuta kuingilia maduka, watakuta duka yako inazungukwa na nguvu za Bwana. Bamwizi watatafuta kuingilia watu ili watafute lare ya fete, watakuta parcele yako inazungukwa na moto. Kadiriko na shangilia Mungu aifanye ngokone mwatoko byala o Mungu akolecho akutimbeko n'abana bawe, akutimbeko nemibiri yawe, akutimbeko nebiashara yawe, akutimbeko neshombuli shawe neshombene shawe nabalisha, akutimbeko na wafanyakazi, akutimbeko olialendera na Sadrake, Meshake, Abednego, alendere na botate, alendere na bo mama, alendere na bo baba, alendere na bale betu, alendere na banafunzi, alendere na balimu, alendere na bapastere, alendere na baombaji, alendere na baimbaji, ne baragumu, ne tukuzeni, ne shangilieni, alendere, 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 alendere. Ngokone mwatokobya lo Mungu shakushia naye, ngokone mwatokobya lo Mungu shakumererawe. Abiri bwati sinde ndekuusa, abiri bwati sinde ndekumererwa, abiri bwati ngane kusangule misonia, abiri bwati ngane kulwira. Oyu alwira Sadrake, Meshake, Abednego, alendele nawe shakushia naye akulwire. Iwesu uilwire, iwesu uilwire, iwesu uilwire. Omo malwa osi, omo mateso osi, omo biro sita ebyo tukeremo macho omuhano ubye bubu uiri obuno bomo mutsanga bamabwa nawe bamakutandire reputation uiri obuno bomo mutsanga omo majaribu omuliro yechumbira kaka nibwira tino iwaira matu manene manene, iwaira meso manene manene, iwaira hyuno heke na ingaba wirane na hyuno hikeyo uirayo momutsanga wamabitandula hyuno ehyo omutsanga niakanisula omonda yawe ukanikwe mbihi tabuli oli olutambika oti unowire kwehi unowire. Nashinda vita vya nini? Vya kiroho. Vita vya kiroho. Hatuna muda na masiku yetu inaisha 11 day. Ningelikupatia vita 15 vya kiroho yenye utapigana mwa hii dunia, mwa ile nukta yetu ya kwanza. Nikupatie vita omwe ine uandike haraka sana. Siri 15, andika 4 combats spirituels. Vita ya kwanza ni vita ya masemi. Masemi, maneno. Oyo akafundisa kwa mshware, oyo autokobete, oyo sitwashi.
Alibe iko kuparwase abandu bamalubanze chisomo ababese balisha soma babiri tugarisoma abupeto bane hano. Vita ya Daudi na Goliata ili tukomubinywa ilikuwa vita ya maneno, hatuna muda wa kuendelea. Kuko wakati vita ya maneno inakuinukia, lakini kwa jina la Yesu tutashinda vita ya maneno. Vita ya pili ni vita ya magonjwa. Vita ya nini? Ya magonjwa. Kuna kwa wakati magonjwa inakuya, na bakushauria area ino munganga, area ino munganga, ute wa hikeria, area bere munabii, Vita ya magonjwa. Lakini tunajua na tungali katika mwili na damu, lazima tugonjwe. Na tunapogonjwa na Mungu anatuponyesha kwa maombi na kutumia dawa. Tunaamini ile. Lazima Mungu akushindie vita vya magonjwa kwa jina la Yesu. Vita vya tatu ni vita vya hatari sana. Ni vita vya familia. Vita vya nini? Vya familia. Ukasikia Abeli aliuawa. Abeli mwahola, vita vya kiroho. Uyu mwita abyandi mwala wabo. Wamabi wambu Joseph mwaulibwa okuba Ismael abamulaya. Vita vya familia. Vita vya ine ni vita vya kuinuliwa. Vita vya nini? Vya kuinuliwa. Leo nilisikia msukumo tubaombee lare, Mungu abafanye wapatro. Kila mtu mwenye atafika hapa Mungu atakufanya mpatro. Lakini Mungu alisema mbele tukuombee patro, tukuombee roho kabambi. Maana wakati Mungu anakuinua pa, ulikuwa lokatere, mara moja unashinga likarne, unauza gari, maduka na maduka, vita itatokea, vita vya kuinuliwa, vita vya karama. Lakini zaidi ya vita vyote sisi ni washindi, zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu anayetupenda. Aliyeshindia Danieli atatushindia, aliyeshindia Sadraki, Meshaki, Abednego atatushindia. Usiache Mungu sababu ya vita vya kiroho. Salimia watu tatu, baambie usiache Mungu sababu ya vita vya kiroho. Nguvu yengine ya maombi ya imani ni kuzalisha nguvu za Mungu ndani yetu na kurudisha nafsi iliyopotea. Kuzalisha nguvu za Mungu ndani yetu na kurudisha nafsi iliyopotea kwa Kristo. Sadrake, Meshaki, Abednego balikuwa na nguvu za Mungu. Andika Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Nguvu za Mungu ziko muweye tangu siku uliokoka. Ngojeo la Mungu kuwe ni kuzalisha nguvu za Mungu. Na leo unatoka na roho ya uzalishaji, utazalisha nguvu za Mungu ndani yako na utarudisha nafsi iliyopotea. Utazalisha di dolari yenye batakupatia mu ya rasio, haitaishia ku rasio. Utabaki na di dolari tena na uko na kula na Bwana na shaka enda. Utazalisha kapitale yenye ungali nayo kwa neema, mama papa.
Kuanzia leo Mungu anakupa roho ya kuzalisha, roho ya kuzalisha, roho ya kuzalisha. Naipenda sana. Mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atabajia, na mtakuwa washuhuda wangu. Toka wapi? Yerusalema. Tutilie ile Matendo ya Mitume 1:8, teknisie wangu. Matendo ya Mitume 1:8. Andika. Kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu na kurudisha nafsi iliyopotea? Andika. Na tunaenda kwa haraka sana, kama hatutamaliza ile 7 basi Mungu anajua. Tutazalisha nguvu za Mungu na kurudisha nafsi iliyopotea ni kwa sababu ni agizo la Bwana wa kanisa kwa kanisa lake. Matendo ya Mitume 1:8 ni agizo la Bwana wa kanisa kwa kanisa lake. Andika Mathayo 28:19. Agizo la Bwana, kwendeni mkafanye wa mataifa yote kwa wanafunzi. Kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu na kurudisha nafsi? Kwa sababu ni furaha mbinguni mwenye dhambi momoya anapotubu na kurudi kwa Kristo. Luka 15, kwa wenye biko naandika. Luka 15, travail yote hatukuipatia ba technicien sababu ya muda. Verse 1 kuendelea. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi momoya akitubu. 3. Kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu na kurudisha nafsi iliyopotea? Ni kwa sababu adui wa kanisa halali bila kumeza nafsi 100, 1000, kama simba na hasira ananguruma akitafuta mtu amumeze. Leni Petro wa kwanza 5:8 na Ufunuo 12 andiko la 12 na 13. Adui wa kanisa Lucifer na mawakala zake hawalali bila kumeza nafsi 100, 1000 par jour. Sie tunalala bila kuhubiri, lakini wao hawalali kama hawamezi nafsi 100 au 1000. Desa amile ame. Na sai ba president biko mu marupango biko na kunywa bangi, ba evangeliste sai bashalamukia kupombe, ba pasteur sai bashalamukia kupombe. Leo unamuona kama mulevi hafai mu macho yako, lakini Mungu iko na plan merveilleux kwa ajili yake. Akiokoka ataenda soma theologie, ataenda soma IBK, atakuwa pasteur wa ajabu. Usimdharau mtu sababu hajaokoka, maana hujui mpango wa Mungu kwake kesho wakati ameokoka kama atafanya kazi gani. 4, tuzalishe nguvu za Mungu na kurudisha nafsi, kwa sababu kuna nafsi zingine zinafungwa na nguvu za giza, mizimu, mapepo, mashetani. Na bila nguvu za Mungu katika kuomba hawawezi okoka.
Aliokoka. Kuna baba mmoja ameokoka Tamende Beni, ambaye alikuwa yeye mwenyewe aishauzisha nafsi yake kuzimu, aishauzisha uzao wake kuzimu, aishauzisha jamaa yake kuzimu. Tawapatia maverse kesho yenye inashuhudia hii jambo. Kuna mtu anakuwa mjamaa na alishakauzisha nafsi yake, zamiri shaka kufa. Huyu baba alikuwa anafanya vitu ya ajabu. Duse riko kuduka, anasikia wese olia ende kuwese, anarudia kunyumba, anaenda ikala kumeza na natia grabezwe pale. Kumbe ba mama nao wanavumilia kabia mingi. Mama nakuta grabezwe pale mchana kati duzera pana 0 r duzer anatoa mvile. Mama alikosa kama ni vitu vya namna gani. Alikuwa amepewa ratiba kusema kuanzia mwezi wa 10 atakuwa millionaire, lakini batamfanya millionaire na kumekufa watu 27 mojama kwa damu ya watu 27 mojama ndio batamfanyiza millionaire, na ingelikuwa mu 2025 kumwezi wa 12 yenyewe inakuya. Alipookoka akadévoiler secret. Nikakonstate tulipoanza ile mkutano, vita ilikuwa kubwa sana, na mbele tufike pale vita ilikuwa kubwa sana mubarasa. Wakati Reverend alisemaka ni Jeremia tahubiri mkutano, wengine wanasema hapana, hapana, hapana. Vita. Reverend associé na baumbaji wakaungana wakapiga magoti, akasema Mungu ushatuonyesha mhubiri wa hii mkutano na ushatuonyesha kazi yenye itafanyika mwa hii mkutano, kovengre barasi na mapenzi yako yafanyike. Kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu? Mafie, Mungu anakuandaa kwa kesho. Kwenye utarungia haujui familia wanaabudu miungu gani. Mwanaume mwenyewe utaolewa naye, bibi mwenyewe utaoa, haujui wanaabudu miungu gani. Haujui kwa maagano ya kimashetani au maagano na Kristo. Lakini ujumbe ni kwamba ukizalisha nguvu za Mungu mwe kupitia maombi ya imani, hapana maombi betralala ya basharlata, utaolewa mushama ya kuadore miungu, utakuya bomola miungu yao. Utaolewa mushama balijenga madhabahu ya Baali, utakuya bomola madhabahu yao. Utaolewa na mwanaume wa kimapepo, kupitia imani yako ule mwanaume ataokoka. Batoto batauzisha nafsi zao kwa kutafuta franga kupitia maombi yako mama, wale watoto wataokoka. Na walioibwa nafsi zao kwa maombi yako, nafsi zao zitarejeshwa. Kwa hivi mama, baba, zarau vitu vingine, usizarau maombi ya imani. Usizarau muombaji anayeomba kwa imani akiangaziwa na neno la Mungu. Baba, mama, awaombea nyinyi waimbaji. Mungu awafanye misaada mu makorali.
Maana makorale zinachanganyana, tumeingia mchanganyiko. Wengine banakuya vala toshe na ni bachawi, wengine banakuya ubiri na ni bachawi, wengine banakuya omba na ni bachawi, wengine banatabiria na ni bachawi. Lakini kwenye kuko maombi ya imani, siri zote za shetani zinafunuliwa wazi, zinawekwa hadharani. Hakuna mishale ya shetani itakulenga, itakuweza. Ndani ya maombi ya imani yote tunayazima. Zalisha nguvu za Roho, zalisha nguvu za Mungu muweye. Utakuwa msaada kwa jamaa yako, utakuwa msaada kwa kanisa lako, utakuwa msaada kwa jamii, utakuwa msaada mafamie kwenye utaolewa, kwenye utaoea. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu? Hukumu ya Mungu inangojea wasiojali kurudisha nafsi. Hukumu ya Mungu inangojea wasiojali ufungulifu wa nafsi na kurudisha nafsi. Ya sita, kwa nini kuzalisha nguvu za Mungu na kurudisha nafsi? Mungu atawalipa mshahara wavuvi wa nafsi. Mshahara iko pasta, muimbaji baragumu, mshahara iko, mshahara iko. Kwa nini? Ya mwisho pale mwile pwe kusudi tuangalie kuwapatia mapwe mbili ili tumalize, ni usitawi wa kanisa, familia, jamii. Kanisa litasitawi, litakuwa na batu penye balisukuliwa na damu ya Yesu. Hapana barafiki ba communauté, hapana ba religieux, batu benye baliokoka kwa kweli, bakiomba maombi yao haichafulaki kanisa, maombi yao inashengaka kanisa, maombi yao haigabulaki kanisa, maombi yao inakusanya waliopotea, waliokimbia warudi kanisani. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Nguvu ya tatu leo tunabambia zingine, tutabambia zingine kesho. Nguvu ya tatu. Teknisia wangu unifuate sauti, usifuate benye uliandika petetre. Ni lango la maono. Lango la nini? La maono. Usitawi wa habari njema. Usitawi wa habari njema. Musa alipokuwa mtu mzima aliomba kwa imani, na ndani ya imani alipata revelation ke haiko binti, haiko mtoto wa binti wa Farao. Alipata maono ke ni mmoja wa Waisraelite. Alipata revelation ishapo besibisi mu nyumba ya Farao, aende akubali mateso pamoja na watakatifu, maana aliona ni faida ndogo kupata ulimwengu kisha unapoteza uzima wa milele. Akakubali kuteswa pamoja na watakatifu, lakini na amechunga sehemu, nafasi katika ufalme wa Mungu. Utapata revelation kwa biashara yako, utapata revelation kwa familia yako, utapata revelation mtumishi wako. Ukiingilia maombi na imani, maombi ya imani. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikupatie ya mwisho, inasema nini? Ukombozi wa familia na uchumi. Ukombozi wa familia na uchumi. Musa Imani akafunuliwa ke jamaa lake, jamii lake, taifa la Mungu liko ndani ya utumwa, liko ndani ya nyumba za utumwa. Hapo aliuliza Mungu na Mungu akamwambia, nimekuchagua uende komboa familia yangu toka nyumba za utumwa. Kesho tutapanua hii kipengele. Kuna nyumba za utumwa tunaishi ndani yake bila kujua. Kuna nyumba za utumwa wazazi wanaishi ndani yake bila kujua. Unafikiri uko mkawaida, hata pengine bali regrete komake banakuwa libere toka nyumba za utumwa. Banaambia Musa nini? Ingelikuwa heri tukufie wapi? Misri. Tifwa combien de fois? Pengine banafurahia utumwa. Tutabaonyesha utofauti wa nyumba za utumwa. Lakini kwenye niko katika maombi yangu ya leo, maombi yako ya leo, Mungu akomboe jamaa yako na uchumi wako. Mungu akomboe jamaa yako na uzao wa jamaa. Mungu akomboe jamaa yako leo. Kuna wengine wanakuwa mnyumba ya utumwa wa asili na mababu wao, wakiadore ni kutandikia mizimu, ni kujengea mizimu, ni kujenga manyumba za manyasi chini ya miti mikubwa mikubwa. Papa ule anajua kutoka huku Nunu kwenda Kisolu pale kuna mti kabambi hivi, na ndani ya mti kuna nyumba ya majani, na ndani ya nyumba ya majani muna mitungi ile machungu ya kishenje marea, na ndani ya marea muna mafoto, pengine banatia mafoto ya kila membre de la famille. Kama uko Goma utakuwa na tumaidiseme yako pale, kama uko Kisangani, kama uko Kinshasa utakuwa na tumaidiseme yako pale. Alafu pengine banakuwa kubasie de l'église mais ku village biko sous contrôle ya asili na mababu. Ulaya utambe kwa unowire kwe. Mubulaya twechena kwa mene. Mubulaya twechena kwa mene kwe. Nimalizie kwa hii mfano, maana tutaipanua kesho. Hii ni ya hatari sana, mpaka saa hii kuzimu inatetemeka. Tulifanya mkutano mkubwa Ituri, asamu ile maombi ya nguvu yenye tunataka omba hapa. Pastor wa ile kanisa naye alianguka kimapepo, na tuko naomba. Lubanza lumekuwa nguvu na pastor anango haiko wasebe kapana. Aliposimama tunamuuliza, papa, probleme ni nini? Akasema ni Mungu mwenyewe alibatuma hapa. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa kana vitutsa, kisha tuliombewa, tuliomba, havikuwezekana. Tukapata mtu akatuelekeza tuende kumchawi. Mchawi akatuambia tuuze kondolo mbili na tujengee mtoto muimbaji janda, na tuuze bebete na mangunza vitu fulani fulani. Lakini ule muimbaji ni msoliste teni bwa vitu za vingali na mubana mchana vena mubanaka usiku. Pasteur wa ile kanisa haiko msebeka, alikuwa pasteur mais Kila asubuhi mbele aingie mkanisa aende washa moto mwile chahanda. Parce que ma communauté zingine hapo hawajui mamitasio. Mtu anamalizaka kukanisa hata 20, 30 na huko pastor wa ile kanisa. Alafu anasema wakati mlikuwa mkiomba niliona bosokulu na biko nakuya wanakuya nitosha mu mikono yenu. Na siku wakati nilianguka. Akumbe wakati walisema wananitosha pale nje kwenye niliangukia. Kasema umekuwa tayari kuleta ile mara ya na kuleta ile makondolo tusichome. Akasema omwe, nafsi yangu na imepona. Omwe. Sasa cha ajabu papa, apre kuokoka ule baba na kuleta ile mairizi, tulichomaka saki 3 za mairizi yenye inatoka mnyumba ya nani? Ya pastor kwa jina la msoliste. Cha ajabu alipompewa ule garso soliste, Mungu alishamfungua vitu cha venyewe vilikuwa na mubana usiku amemubanaka tena. Familia imekombolewa. Kadiri umefika hapa leo, Mungu anihurumie mwenye alinituma Katwa akukomboe wewe na jamaa yako. Sijui mnafungwa chini ya asili na mababu, sijui mnafungwa chini ya laana, sijui mnafungwa chini ya dini. Leo mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha, awatenge na asili na mababu, awatenge na mikoshi na balaa, awatenge na laana za kila aina, awachore mko watakatifu wa Mungu. Mjiandae kwa ujio wa Bwana wa kanisa. Mungu abariki neno lake. Kadiri uko na shangilia pale, Mungu akubariki wewe na jamaa yako. Mungu akukomboe wewe na familia yako. Usikose kesho na familia yako. Familia yenye iko Bubange, iko Nzia Panda, iko wapi, mubaite kesho basikose. Tungalia pana siku mbili tatu, tatu ni conclusion na tunaachana. Lakini tutaachana na umekombolewa weye na jamaa yako. Bubange, mpande haraka. Tayarisha sadaka yako ya mapendo mbele tuombe. Kisomo chinaisha. Tayarisha sadaka yako ya mapendo.